This house and others out there. Because we cannot demonize the church and accuse the church of having misled the nation because you think they did not pray for you to succeed where you wanted to succeed. Please heal. It is time to
Kenyans have been asking themselves many, many questions on the whereabouts of the majority leader, Kimani Ichung'wah. Remember, Kimani Ichung'wah has never stepped in the National Assembly ever since they were defeated badly. They were humiliated in the Ol Kalou recently concluded by-elections, where the Sammy Kamotho became the member of parliament for Ol Kalou. Since then, he has never been seen with the president, with the deputy president, in any rally. Now the people who have been seen moving in contingents with the government leaders and government officials are those from the Rift Valley region. Those from Mount Kenya seems like they have been abandoned. Kwa mfano, leo kulikuwa na baadhi ya viongozi wa serikali kutoka kaunti ama kwenda kwenye kaunti ya Nyamira, wakati ambao niliona pale Aaron Cheruiyot ambaye kulingana na Junet Mohamed ndiye alikuwa mhasibu mkuu ambaye alikuwa anapeana pesa za kumuimpeach Rigathi Gachagua. Vile vile kulikuwa na viongozi wengine, Farouk Kibet na viongozi wengine, lakini viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya hawakuonekana mle, wale ambao wamekuwa wakizunguka na rais. Maswali wa Kenya wanajiuliza, Kimani wa Ichung'wah yuko wapi? Kimani wa Ichung'wah mbona amenyamaza? Kile ambacho amepost katika account zake ni kuhusu yale ambayo yanaendelea katika constituency yake, wakionyesha mashule vile ambavyo yanaendelea, vile ambavyo barabara zinajengwa, lakini hajakuwa katika mkutano wowote maybe na Professor Kithure Kindiki vile ambavyo amekuwa akifanya. Lakini maswali yanakuja na taarifa za chini ya carpet ni kwamba sasa Ruto amemtema Kipchumba Murkomen na huenda hivi karibuni nafasi yake ya kuwa kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa ikabadilishwa na ikageuzwa kidogo. Vile vile kuna kiongozi kutoka eneo la Gusiiland ambaye taarifa kutoka chini ya carpet ni kwamba huenda pia akabadilishwa nafasi yake kwa sababu eneo la Gusii sasa limeamua kumpa mkono Fred Okengo Matiang'i. Ni taarifa ambazo nitakuwa nakupasha, lakini nataka tuone conversation ya mwisho ya Kimani Ichung'wah katika bunge la kitaifa. Alizungumza nini? Wakati ambapo alitoka bunge mwisho, alizungumza nini? Tumsikilize Kimani wa Ichung'wah.
Meddle in politics. And they have been accused of having prayed administrations into office. Honorable Speaker, it's important to say that the clergy and the church has a cardinal responsibility to pray not just for leaders but also for the country. And should prayers be answered in a way that does not please somebody, you should not blame the church. You pray to God to answer prayers according to his will. We never pray to God to answer our prayers according to individuals' will. Therefore, he who is unhappy because prayers were not answered as he desired, I would plead with him, please, it is time to heal. It is time to heal and accept that the will of God can never be the will of man. And there shall never be a time that the people in this country will worship a man or indeed worship a family. It will never happen. Therefore, allow the people of Kenya to pray and to be led by their clergy and the church in prayers for the nation, prayers for the president, prayers for the leaders, like the leaders who are in this house and others out there. Because we cannot demonize the church and accuse the church of having misled the nation because you think they did not pray for you to succeed where you wanted to succeed. Please heal. It is time to heal and move on. Honorable Speaker, I say that because I am a Christian. And I know when I pray and I plead to my God to guide and lead me, I leave it to God to do his will.
I may have my will and my desire, but I cannot superimpose that on God, leave alone the people of Kenya. And I have seen there is somebody now who wants to superimpose his will and his desires on the people of Kenya and even on God, and force the church to pray the way he wants them to pray. Honorable Speaker, I say that with immense respect to those who may imagine that they sit in a place where God sits. My brother, you are a human being like everybody else. Your desire, your will is not the will of God. Therefore, accept, move on, and heal. It is good for you, it is good for the country. Thank you, Honorable Speaker.
Majority Leader, you should remind them that God has never suffered from memory loss.
Indeed, Honorable Speaker, that quotable quote came from you.
Yes.
That the Almighty God has never suffered from memory loss.
Yes.
And that God that we prayed for and our religious leaders led us to pray to is still the God we have on the throne today.
Absolutely.
And therefore, they should relax.
Yes.
I know they accuse people of having made mistakes, but the people also never make mistakes. The people elect the leaders that they want, not the leaders that you want as a person. You may want somebody else, the people want somebody else, and you must accept and move on.
Thank you.
Mimi hata wale wanapiga kelele, nimewaambia wametukana rais miaka 3 kama rais amenyamaza. Sasa amewajibu na ukweli. Yule ambaye ni mzembe anaambiwa ni mzembe. Yule ambaye ni muuaji na ni mwizi anaambiwa ni muuaji na mwizi. Miaka 3 nyinyi mmetukana rais, hajawaongelesha, amekuwa busy akitengeneza nchi sababu ya hawa watoto wetu. Sasa mwaka wa siasa unakaribia, mujitayarishe kujibu, tutawajibu, lakini kazi pia na utendakazi tutaendelea nayo ili tuhakikishe tukirudi kuomba kura tunakuja kuonyesha watu kazi, tukiwaambia sisi tuko kadi, tunawaambia ni kadi ya kazi, tukiwaambia tuko kadi ni kadi ya maendeleo. Tulisema that we shall be very deliberate in the creation of jobs. Na Mheshimiwa Rais amekuwa akituambia jobs will not just appear. There has to be deliberate effort to create those job opportunities for millions of our youth who are without job opportunities. Na ndio tuliona kupitia hazina ya NGCDF tukaekeza or we invested 12.2 million shillings to pay school fees to all these 1,880 students wasome, wahitimu, so that they may get skills that will be able to connect them to jobs. Your Excellency, as you have heard, we have barristers, we have caregivers, the caregiver nursing assistants. Umeona watu wamesoma plumbing, electricians, tiling kama huyo Victor mwenye alikuwa amesomea tiling. And we have another cohort that we had trained earlier on painting, because we are very deliberate in connecting our youth and our young people in Kikuyu to job opportunities that are around us. And one of the opportunities, Your Excellency, is the affordable housing program that is going on around the country. Tunajua kuna mafundi wa stima, wa maji, hawa ambao wanahitimu leo, ambao watapata nafasi kwa hizo projects ambazo zinaendelea. We know through the Kazi Majuu, the caregivers we are training today, the barristers that we have trained today, many of them, God willing, after the end, and we pray for the end of the war in the Middle East, because many people got opportunities for barristers. Ukiangalia wenye wamesoma barristers was a record 428 students. Sababu wakati nafasi za kazi majuu zilitokea, vijana wetu wengi waliona wale walikuwa na caregiving courses waliweza kupata kazi za nursing nje ya Kenya. Wengine wakapata kazi za mahoteli wenye walikuwa na course kama hiyo ya barrister. And we pray to God that there will be peace in the world so that we may be able to reconnect with those job opportunities that are there out there. Ni wasihi, sababu mimi kama kiongozi wa wengi kwa bunge, mambo mengi hufika kwa ofisi yangu. Moja ya mambo ambayo yamefika bunge saa hii ni watu wengi Wetu wa Kenya ambao wameacha kazi nchi za ughaibuni wakaenda nchi ya Russia kufanya kazi ya kupigana. Please, wacha tuelimishe watu wetu. If you are in Dubai, if you are in Qatar, na unafanya kazi ya security ama ya hoteli, uambiwe ati kuna kazi iko na pesa zaidi Russia, please do not take up that job. It is your license to go and die. And that is what many people, Your Excellency, because I received the report from the National Intelligence Service in Parliament. Almost 60% ya vijana wetu ambao walienda kupigana Russia waliacha kazi zingine nchi za ughaibuni, many of them in Dubai, others in Qatar, wakadanganywa kuna kazi bora zaidi Urusi ama Russia, na wakaenda, na wengi ndio unaona sasa wamekwama huko, wengine wamepoteza maisha yao. Therefore, if you get that opportunity to connect you to jobs, please stick to the jobs that you get through the government agencies, because those will never put your lives in danger.